Kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, huyu ni chombo kiteule kwangu.
For he is a chosen person to me. He is a chosen person to me.
Lile liuaji, oh, lile liuaji lile alikuwa linafunga suruali humu, anasema nendeni tu, nendeni tu mkawaambie, kwa sababu yule muuaji sasa ni chombo changu.
The murder one. The murder one. The one who put the clothes in here. Go. You just go and tell them. Because that murderer now is my vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake nini? Amemuita, maana yake nini?
What's the meaning?
Amemuita kuwa mtumishi wake.
Means he called him to be his servant.
Amemuita kuwa mtumishi.
He called him to be his servant.
Wangapi wanajisikia chombo cha Yesu?
How many are you hearing me?
Wangapi wanajisikia chombo cha Yesu?
How many are you hearing me?
Vigelegele hata viwili. Wangapi wanajisikia mimi ni chombo cha Yesu?
Oh, scream for Jesus. Oh, I'm a vessel of Jesus.
Mimi ni chombo cha Yesu.
I am a vessel of Jesus.
Mimi ni chombo cha Yesu.
I am a vessel of Jesus.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am a servant of God.
Mimi ni chombo tena kikamilifu, tena kikamilifu, tena chenye sifa.
I am a vessel. Oh, the special one. Oh, the faithful. Oh, with all value.
Sikiliza anapomwambia Anania.
Listen what it says.
Anamwambia
He says,
huyu ni chombo kiteule kwangu,
he is a chosen person to me.
alichukue jina langu
He bears my name
mbele ya mataifa
before the Gentiles and kings and the children of Israel.
na wafalme na wana wa Israeli. Huyu ni chombo changu, alichukue jina langu, alivushe bahari, alipeleke Zanzibar.
This is my vessel. Took my name and take it to Zanzibar. Take it to Zanzibar.
Nataka nikuambie yuko mpakwa mafuta hapa.
I want to tell you, he's an anointed man.
Nataka nikueleze huyu ni chombo cha Bwana.
I want to tell you, he's a vessel of God.
Sawa sawa. Lakini ametumwa avuke bahari.
But we were told to cross the ocean where there is no ocean.
Kule kwetu hakuna bahari, sawa eh? Na imani anafahamu kule kwao hakuna bahari.
I hope he knows there is no sea.
Akasema sasa kule nitaendaendaje?
There.
Mbona kule nasikia kule yani Yesu atambulika. Akasema
How will I go? Because I know no Jesus is.
Sasa kule mbona hakuna ndugu? Akamwambia a a.
I have no relative in there.
Sikiliza Yesu anasemaje? Mstari wa 16.
Listen what Jesus says in the verse 16.
Anasema maana
For
nitamuonesha yalivyo mengi
I will show him how great things
yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
he must suffer for my name's sake.
Nataka urudie nyuma yangu.
Repeat it over me.
Oh, nataka urudie nyuma yangu maneno haya.
Repeat over me.
Kama umeitwa mahali hapa kutumika na mtumishi wa Mungu mahali hapa, kama umeitwa, sema na mimi haya.
If you've been called in this place to serve with the man of God, if you have been called, say with me.
Maana nitamuonyesha,
For I will show him.
maana nitamuonyesha,
For I will show him.
maana nitamuonyesha
For I will show him
yalivyo mengi, yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
how great things, how great things he must suffer for my name is sake.
Sijui kama umeoneshwa tayari.
Have you shown somewhere?
Mtikise jirani yako, mwambie umeshaoneshwa.
Shake your hand, have you shown?
Umeshaoneshwa.
Have you shown?
Umeshaoneshwa.
Have you shown? Have you shown?
Umeshaoneshwa. Oh, umeshaoneshwa.
Have you shown?
Umeshaoneshwa kwamba dhiki ya mchungaji wako ni dhiki yako.
Have you shown that the affliction of your pastor, it is your affliction.
Dhiki ya kanisa ni dhiki yako.
The affliction of the church, it is yours.
Nataka nikuambie umeshaoneshwa kwamba shida za watu wa mji huu waliopotea njia ni shida kwa ajili yako, ili ya kwamba ukawaambia habari njema kwamba Yesu amenituma kwa ajili yenu, ya kwamba mtoke humo, mtoke humo, mtoke humo.
I want to tell you, you have been shown that the problems of the people of this city, oh, are going a long way. It's your problem. Hey, for that, you should tell the good news that Jesus has sent me to you. So, oh, get out of there. Get out of there. Get out of there.
Umeshafikia hapo mahali?
Oh, you have reached that point.
Kama bado, manake moto wa utumishi bado hujawaka.
If not, the fire for our servantship is not there.
Wakati tunasema tunaenda kuomba,
When we are saying we are going to pray,
tutakuwa na maombi ya masaa 24, maombi ya masaa 36.
I will be having 24 hours of prayer. Our prayer of 36 hours.
Hiyo ni shida yako. Haleluya.
Oh, upon your problem.
Alafu mchungaji anasema tunaenda kuombea watu wa uwanja wa ndege, watu wa Zanzibar waokoke.
And pastor says we are going to pray. Our people of the airport, our people of Zanzibar, to be served.
Sio wewe ubarikiwe, wao waokoke, wao wageuzwe mioyo.
And it's not you to be blessed. As for the people to be saved, to turn their hearts.
Oh, wakati mchungaji anakuambia toa sehemu ya kule kwenye mapato yako, tunahitaji kanisa kubwa.
When the pastor tells you, tithes, we want the church A big church.
Sasa unajua sasa si wenyewe mbona wachache, kubwa la nini mchungaji linatosha.
And we say we are few. Wow, it's football.
Mchungaji anaona kwamba kuna watu wengi wanaenda kuokoka.
Some more people are going to be saved.
Lakini ili waende kuokoka kuna maombi ya masaa 36.
In order for them to be saved, when it is 36 prayers, you have to suffer for others.
Ujitese kwa ajili ya watu wengine. Mtu usiyemjua,
For the one who don't know, that is your affliction.
hiyo ni dhiki yako. Hiyo ni dhiki yako.
That is your affliction.
Paulo akamwambia we nenda.
Paul was told, you just go.
Anania akamwambia we nenda.
Ananias was told, go.
Huyu mtu nimeshawasha moto ndani yake.
This man, I put fire inside of him.
Nimeshawasha moto ndani.
I just light fire inside of him.
Anajua yampasayo, kwa sababu mimi nimeweka ndani yake.
He knew what? Because it's me who put inside of him.
Sikiliza, ukiitwa, ukiokoka, usiokoke kawaida.
Listen, if you were the called one, if you was born again, not be a normal person.
Unapoingia kwenye mlango huu, usiingie kawaida.
If you get in this door, don't come in a normal way.
Uliyekaa kwenye kiti hicho, usikae kawaida.
If you sit on that chair, don't sit in a normal way.
Ukasema nimeacha pombe, mimi sio mzinzi tena.
You say, I've stopped drinking. I'm not fornicating.
Kusudi la Bwana la kumtoa mtoza ushuru
The purpose of God to take him out and stop taking money.
aache kutoza ushuru lilikuwa ni kutenda haki kwa Bwana.
He was to do the right things to God.
Kusudi la Bwana la kumtoa mvuvi aache kuvua samaki ilikuwa ni kuvua roho za watu.
The purpose of God to take out the fisher and stop fishing was for the purpose of winning souls.
Ilikuwa ni kuvua roho za watu.
To win souls.
Na wewe mtumishi mwenzangu, umeingia mahali hapa na kutoka, nini kusudi la Bwana ndani yako?
And you, my fellow servants, oh, who is here, and get out. What is the purpose of God inside of you?
Haleluya. Tunapozungumza moto wa utumishi ndani ya mtu,
When we are talking, the fire of servantship inside of someone,
ndio ambao unawasha
what is right up, the thirst, and give us power
shauku ndani yetu na kutupa nguvu ya kustahimili yale ambayo tunapaswa kuteseka, kuteswa kwa ajili ya hayo, ili watu waokoke.
to stand firm for those who should suffer, to be tortured for those, in order people to be saved.
Ndipo Yesu alipokuwa anaondoka
Well, that's how Jesus was living.
akasema nao katika Matendo ya Mitume
And he spoke to them in the book of Acts,
1 mstari ule wa 8.
chapter 1, verse 8.
Anaambia mwenende.
Just go,
Anasema lakini mtapokea nguvu.
but you will receive power.
Mtapokea nguvu
You will receive power
atakapoajilia juu yenu Roho nani?
when the Holy Spirit will come upon you.
Mtakatifu. Lakini hiyo nguvu sio ya kukaa kanisani ya kusema mimi mapepo yanisumbue.
That power is not for sitting in the church and say demons are not disturbing me.
Yaani nikisema tu toka, utasikia ni kweli.
When they say get out, they will cry and say true.
Ni kwa jina la Yesu, sawa sawa.
It is because of the name of Jesus.
Yaani mimi nalala.
I sleep.
Hata kama wanatembea juu ya bati mimi nalala.
Even if they walk on my roof, I've prayed already.
Nimeshaomba. Sasa nihangaike nini sasa?
Why should I disturb myself?
Acha watembee, lakini najua hiyo sio lengo.
Let them walk on the roof. I know that's not the purpose.
Sio lengo la nguvu ya Mungu ndani yako.
That is not the purpose of power, God of power.
Lengo la Mungu ndani yako.
The purpose of God inside of you.
Yesu anawaambia mkishapokea nguvu, kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Jesus said, when you receive power, when the Holy Ghost had given,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
and you will be the witnesses in Jerusalem.
Sikiliza, nguvu ya Mungu inadhihirika ndani ya mtu.
Listen, the power of God manifests in someone.
Nguvu ya Mungu inadhihirika ndani ya mtu.
The power of God manifests in someone.
Moto wa utumishi unadhihirika ndani ya mtu pale anapoanza kusimama kwenye kusudi la Mungu.
As the fire of servantship manifests in someone. When he started to stand in the purpose of God, stand in the purpose of God, it will be hard.
Kusimama kwenye kusudi la Mungu itakuwa ngumu. Mwambie jirani yako itakuwa ngumu.
Tell your neighbor it will be hard.
Itakuwa ngumu moto kudhihirika ndani yako kama haujajua utumishi wako, haujajua huduma yako, haujajua huduma yako, haujajua ambacho Mungu amekuitia mahali hapa.
It will be hard. The fire to manifest inside of you. If you don't know your servantship, you don't know you are called, you don't know you are called, you don't know what God has called you for here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikuambie, tukitaka kusema huyu ni fundi mzuri, ni lazima tuone chombo alichokitengeneza.
I want to tell you, one what to say, this is a good carpenter. We must see what he has made.
Hatuwezi kusema ni mzuri tu, huyu jamaa ni mkali.
We won't say he is good. He is good at it.
Tuoneshe kazi yako.
Show us how you are works.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu anashona nguo vizuri.
He's a good sewer.
Sawa, nioneshe suti ulioshona.
Yes. But show me what the suit you showed.
Amesoma huyu Marekani.
He's an educated American one. No.
Amesoma huyu Italy.
He studied in Italy. No.
Nioneshe kazi aliyofanya.
Show your work.
Kusoma Italy sio issue.
To study in Italy is not a deal.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwekewa mikono na askofu mkuu sio issue.
To put the hands of the bishop is not an issue.
Kuna watu leo mchungaji wanatembelea hayo mafuta.
There are so many people, pastor. They I walk in that anointing.
Sasa mimi niliokoka.
I'm born again.
Na nilipookoka, mwanzilishi wa dini hii ndiye aliyenibatiza, ndiye aliyeniwekea mkono.
When I was born again, the source of this testimony, he baptized me. He put hands upon me.
Haina maana. Haleluya.
It's meaningless.
Kama alikuwekea mkono, sisi tunataka kuona kazi.
If we put hands upon you, we want to see your works.
Sisi tunataka kuona kazi ili tujue kwamba kuna nguvu.
We want to see your works. In order to know you have power, we must see your works.
Lazima tuone kazi. Wangapi wana kazi mahali hapa?
How many you have works in here?
Wangapi kazi zao zinaonekana?
How many your works are really?
Na kama hazionekani, leo kuna mpenyo.
And it's not shown. Today is a breakthrough.
There is a breakthrough today.
There is a breakthrough.
Nataka nikwambie leo kuna mpenyo.
I want to tell you today there's a breakthrough.
Leo kuna mpenyo.
There is a breakthrough.
Tukizitaka nguvu za Mungu zipo, na ndizo zinazowasha moto wa utumishi ndani yetu.
Oh, you need the power of God. There is. Are the ones lifts up the power of servants inside of you.
Wachungaji, saa nyingine tunaona watu wamepoa,
Sometimes pastors, we see people that come.
tunaweza tukafikiria kuwa wakali ni sababu
We see like there's no reason
ya kwenda kuwasha moto.
to light the fire.
Lakini nimegundua mchungaji, sababu ni kazi tu.
I have discovered the pastor. The reason it works only.
Haleluya. Kwa hiyo tukimaliza maombi ya wiki inayokuja masaa 12 tunaweka na nyingine.
What? If we finish the prayer for the next week and we put another one, we will go to witness in the streets.
Haleluya. Tunaenda kushuhudia kule mtaani kwenu. Najua tukienda kushuhudia mtaani kwenu unakuaga na uzuru nyingi.
If we go to witness in the streets, you will be sad.
Haleluya. Unakuaga na uzuru nyingi sana, kwa sababu kule mtaani kwenu hawakutambui kama mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. You will be a lot will have sad because in your street they don't know you as a servant of God.
Wanakujua tu unaitwaga Johnny, lakini hawakujui kama wewe ni mtumishi wa Mungu.
They know you by your names, but they don't know you if you are a man of God.
Na kama ni mtumishi wa Mungu wameshakupa jina.
And if you're a man of God, they've given you a name.
Unajua wamekupa jina gani?
You know what name they've given you?
Kuna jina fulani ya movie tunasema fake pastor. Wanakuita pastor lakini utasikia unaulizia pastor.
They call you fake pastor.
Yule pastor, sawa.
You hear, I'm asking for the pastor, oh, that pastor.
Kwa mchungaji wako hawakuambii wakati wakiwa na wewe wanamaliziaga fake mwisho.
So they all end up with fake at the end.
Ila pastor yupo pastor.
The pastor is around.
Ila wakiwa pesa fake pastor vipi?
But if not around, they say, the fake pastor, how are you?
Utasikia pastor wa mchongo vipi?
The fake pastor, how are you?
Kwa nini wanakuita wa mchongo?
Why they call you a fake pastor?
Kwa nini wanakuita mtumishi wa mchongo?
Why they call you the man of God, fake man of God?
Ni kwa sababu ya kazi zako.
Because of your deeds.
Ni sababu ya kazi zako.
Because of your works.
Bwana aliachilia nguvu ndani ya mitume
Jesus pulled the power inside of the apostles for one purpose.
kwa kusudi moja, kuwawasha moto. Haleluya.
To light the fire.
Kuwawasha moto.
To light them fire.
Na leo nataka nikuambie, inaweza ikawa umepoa, lakini shida sio hiyo.
Today I want to tell you, you must become. But that's not the problem.
Shida ni kwamba moto umezima ndani yako.
The problem is, the fire is down.
Shida sio kwamba haujagi kanisani.
You are not like you are not coming.
Wewe ni muumini mzuri wa kuja kanisani.
You are a good believer.
Jumapili unakuja, Jumatano unakuja, na Ijumaa unakuja, lakini ndani moto umekuzima.
On Sunday you come. Wednesday you do come. Friday you do come. But inside of you the power is down.
Maana yake nini? Unakuja tu kama dini nyingine.
Meaning you are coming like the normal dominions.
Nataka nikwambie mahali hapa sio dini nyingine.
Oh, this is normal church.
Mahali hapa sio dini nyingine.
And here is not a normal church.
Nataka kuambia mahali hapa sio dini nyingine.
And here is not normal religion.
Hili ni kanisa la Bwana.
This is the church of the Lord.
Hili ni kanisa la Bwana.
This is the church of the Lord.
Na tumetumwa kazi moja tu.
And we have been sent for one work.
Kazi tuliyotumwa
The work which we are given
kuhakikisha Yerusalemu wanasikia habari njema.
is to make sure Jerusalem, they hear the gospel.
Jerusalemu yetu ni mahali hapa.
Our Jerusalem is this one here.
Mtizame jirani yako, Jerusalemu yetu.
Look at your neighbor and say, this is our Jerusalem.
Wiki iliyopita umewaambia wangapi kwamba Yesu tu anakupenda?
Last week, how many have you told them? But Jesus loves you.
Kule kazini kwako una ujasiri wa kuambia Yesu anakupenda?
At your workplace, are you comfortable to tell people Jesus loves them?
Ukaambia Yesu anakupenda, Yesu anabadilisha.
Jesus loves you. Jesus changes.
Una ujasiri wa kuambia Yesu anabadilisha?
Are you comfortable to tell people Jesus changes?
Huku nasikia watu wanachamba, utasikia anabadilisha hiyo kwio.
You will say, people just say, he changed queer.
Si angekubadilisha kwanza wewe?
He should have changed you first.
Niache ya he.
Leave me alone.
Kama siku akikubadilisha wewe na mimi ndo nitabadilika.
The day Jesus will change you, and then I will believe.
Ni kwa sababu moto ulishazima.
Because the fire is down.
Ni kwa sababu moto ulishafanya nini?
Because the fire is down.
Sisi tunahubiri injili.
We are preaching gospel.
Sisi tunahubiri nini?
We are preaching gospel.
Injili. Wewe umesimama hapa.
You are standing here.
Umesimama. T-shirt yako imeandikwa no entry.
And your t-shirt written no entry.
It is full.
It is full.
Unless otherwise, come with your kiduku.
Unless otherwise, come with your kiduku.
Miniskirt.
A miniskirt.
There is a place for that.
There is a place for that.
Kwa sababu na wewe uliyesimama
Because the one who you stand there, who stand there, they know you in the streets.
hapa, wanakufahamu kule mtaani. Yaani wewe ndio msengenyaji namba moja.
That you are good gospel.
Wanakujua kule.
They know you.
Lakini tatizo sio wewe kusengenya, tatizo ni moto umezima ndani yako.
But because it's not your gospel, the problem is the fire inside of you. It's down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka leo tukadili na tatizo.
I wanted to deal with problems.
Tukadili na tatizo.
When we deal with problems,
Hivi kwa nini ratiba ya maombi ikitangazwa mimi sina furaha? Nataka tukadili na hilo tatizo.
why when we bring the schedule for the prayers are not happy?
Yaani nikiasikia lakini kuna shughuli.
That we have the work.
Shughuli haina shida.
For the work celebration, no problem.
Shughuli haina shida. Shughuli tunaambiwa inaanza saa 12.
For the celebration, it starts at 6.
Lakini inaanza saa 2.
But it starts at 8.
Tunaambiwa shughuli inaanza saa 2.
We also thought the ceremony starts at 8.
Lakini inaanza saa 4.
But it starts at 10.
Tunaambiwa inaisha saa 4.
They will tell us it ends at 10.
Lakini inaisha saa 8.
But ends at 2.
Mkesha huku tunaambiwa unaanza saa 3.
We are taught the hour of prayer starts at 9.
Sawa sawa, eh? Unafika saa 4. Sawa sawa?
You come at 10.
Unafika saa 3:30.
You come at 9:30.
Alafu mkesha utaisha saa 6.
And the overnight prayer when finish at 12.
Kwa sababu sasa roho ameshuka.
And the Holy Spirit is down.
Unaisha saa 7.
You finish at 1.
Wewe saa 6:30 unaanza kucheki.
You start looking at your watch at 12:30.
Time bwana. Watu wengine roho ni wa utaratibu.
Time is finished. It's not a schedule.
Roho ni wa utaratibu sana.
Our spirit is of principles.
Haleluya. Ikisema saa 3 basi njoo saa 3. Haleluya.
When it says 9, just come at 9.
Alafu roho ni wa utaratibu. Haleluya.
The Holy Spirit is of principles.
Ndio maana anashukaga. Sawa sawa?
That's why he comes down.
Anataka kukamilisha utaratibu.
He wants to complete the principles.
Anataka kukamilisha nini? Kwa hiyo anashuka saa 6 kwa sababu nyewe wenyewe mmemtafuta huyo roho katika viwango ambavyo saa 6 ndo anashuka, si ndio?
He comes at 12 down because I've been searching for the Holy Spirit. For the level that comes at 12.
Sasa wakati anaanza kuhudumia, wewe unaanza kuangalia saa.
When he starts serving, you start looking at watch.
Ndio maana moto umezima.
That's why the fire is down.
Sikiliza. Hiyo ni sababu tosha kwamba utaendelea kuwa vuguvugu.
That is the enough reason that you will keep on being the same.
Nataka nikuambie, nataka nikueleze, ujanja ujanja kwa Yesu haulipi.
I want to tell you. I want to tell you. Oh, pretending at Jesus, it's not a deal.
Haleluya. Ujanja kwa Yesu ni kuwaka moto ndani yetu.
Pretending at Jesus, it's to be with fire of Holy Spirit.
Ni kuwaka moto ndani yetu.
Oh, be up with the fire of Holy Spirit.
Ni kuwaka moto ndani yetu.
You must have fire of Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutaenda kusoma Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
We read Revelation chapter 3, verse 6.
Na tutakwenda kuishia hapa. Lakini kabla sijaondoka nataka mtu mmoja ambaye anasema, oh, kuna namna nimesikia kupungua mimi. Haleluya.
Before I leave, I want someone to say, today, today, I'm not getting out of here.
Leo, haleluya. Leo, leo nasema sitoki hapa. Huu moto unaozungumzwa
The fire which is spoken here,
mimi nimekuwa nikiusikiaga tu, na mimi nataka kuuona.
I've been hearing about it, and I want to see it.
Lakini kuna kipindi nilikuwa moto mimi.
But the last time I was fire,
Kuna watu wanasemaga, yani mimi, sasa nilikuwa naomba.
there are people used to say, I was a prayer warrior.
Ukishasikia mtu anakuambia hivyo, maana yake siku hizi haombi.
Have you ever heard someone saying that?
Mtumishi anayekwambia, enzi zetu bwana, sisi tukisifu.
Man of God can tell you when we were praising him, and still is a church elder.
Alafu bado ni mzee wa kanisa. Bado ni shemasi.
He is a beacon.
Bado ni mtumishi wa Mungu kama nyie.
Still he is a servant of God.
Yani, sifa yetu.
He said our praises.
Tukiinuka tukishika mic, yani dakika mbili.
When we jump, say, catch the microphones.
Dakika mbili nyingi.
And 2 minutes is too much.
Yani utasikia Mungu ameshuka.
You will see the God is down.
Utasikia wewe. Lakini siku hizi
But nowadays,
alafu bado yupo.
he is still around.
Na sasa useme, yani hii gari inatembea.
He's like to say this car, it moves.
Yani lakini bado wewe ndio unaendesha.
But you are still the one who driving it.
Lakini haitembei.
But it's not moving.
Nani mwenye tatizo hapo?
Who is having a problem there?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini leo moto haushuki?
Why today fire is not coming down?
Kwa hiyo hilo likitokea mnatakiwa muitane.
If the fire comes, you should call each other.
Kama zamani moto ulikuwa unawaka wazee wa kanisa,
As it used to be before churches.
mkesha ilikuwa ina moto.
The overnight prayer was fire.
Lazima tujiulize tuliwacha wapi moto.
We must ask ourselves, where did we did wrong?
Kama CGM ilikuwa moto, sasa CGM wanatembea kama wamevunjwa kiuno.
If the teacher was fire, so if the teacher are working like they've been broken the cords, we have to look where the cord has been broken in order others to be not broken.
Lazima tutafute palipovunjiwa kiuno ili wengine wasivunjwe. Haleluya.
Hallelujah.
Kama wamama ndani ya kanisa walikuwa ni wakarimu na wepesi kukimbilia habari njema, kuambia watu habari njema, lakini leo ni usengenyaji.
If women in the church, they were humble and easy to run after good news, tell people good news. But today, how is on the gospel?
Lazima mtafute ni wapi ule moto ulipozimia.
You must look for where that fire has been perished.
Utakapojua hapo, lazima Bwana, hapa ndo moto ulipozimia.
If not there, say, God, He said where the fire came down.
Kumbe sisi tunachochea hapa ndo ulipozimia.
So we are lifting up, right up the fire.
Bwana, washia hapa, washia moto hapa.
Here, right up the fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ufunuo, tusome haya maandiko, unawesikiliza vizuri.
Revelation.
Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Revelation chapter 3 verse 1 up to 6.
Anasema, na malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
To the angels of the church in Sardis write.
hayo ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
These are the words of him who holds the seven spirits of God
na zile nyota saba.
and the seven stars.
Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
I know your deeds. You have a reputation of being alive.
una jina la kuwa hai,
You have a reputation of being high.
nawe umekufa.
But you are dead.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe matendo yaliyosalia,
Wake up. Strength what remains and is about to die.
ukayaimarishe matendo yaliyosalia yanayotaka kufa.
Strength what is remains, which is about to die.
Maana sikuona matendo yako
For I have found not your deeds
kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu,
unfinished in the sight of my God.
kuwa yametimilika mbele ya Mungu wangu.
Unfinished in the sight of my God.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea.
Oh, remember, therefore what you have received.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyoyasikia,
What you have received. Remember, what you have received and heard.
yashike hayo na kutubu.
Hold it fast and repent.
Yashike hayo na kutubu.
Hold it fast and repent.
Lakini usipokesha,
But if you don't not wake up,
nakuja kama mwivi, wala hujui saa
I will come like a thief. And you will not know what time I will come to you.
nitakayokuja. Lakini unayo majina machache
Yet you have few peoples in Sardis
katika Sardi, watu wasioyatia mavazi ya uchafu,
who have not soiled their clothes.
nao watakwenda pamoja nami, hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
As I will walk with me, dressed in white, for they are worthy.
Yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe,
The one who is victorious will not dressed in white.
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima,
I will never blot out the name of the person from the book of life.
nami nitalikiri jina lake
But I will acknowledge that name before my Father and his angels.
mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili
Whoever has ears, let them hear the words we say.
ambalo Roho anayaambia makanisa.
And what the Spirit says to the church.
Shike jirani yako, mwambie yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Mungu analiambia kanisa.
Touch your neighbor. And that the one who has ears heard this word that God is telling the church.
Kuna watu hamsemi niko mahali hapa, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, yeye aliye na sikio, mwambie kama una sikio, sikia haya, sikia haya.
People, you acquire, tell your neighbor. Tell your neighbor. The one who has ear. If you have an ear, hear this. Hear this.
Mungu anaoliambia kanisa, Mungu anaoliambia kanisa, wewe ndiyo kanisa, wewe ndiyo kanisa.
Oh, what the God tells the church. What God tells the church. You are the church. You are the church.
Bwana anakutaka.
The Lord wants you.
Mungu anasema na kanisa,
God is speaking to the church.
anaangalia ile furaha yetu ya kwanza,
He sees our first joy.
jinsi tulivyoupokea wokovu,
How we received salvation.
tukawa tumechangamka, tukaanza kuenenda tukiwa tumechangamka, tukiwa tunamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na tunafurahia.
And we were joyous. We walking in the joy. We were giving by pure heart with joy.
Nikafurahi mtumishi wa Mungu mmoja leo,
I am so happy for the man of God today.
mchungaji akasema mtatoa kwa ajili ya ujenzi.
Pastor says you give for the church.
Yeye akasema na mimi naenda kushirikisha marafiki zangu.
And he said, I go to tell my friends.
Na wewe ulikuwa hivyo hivyo, lakini leo hakuna ndani yako.
And you were the same too. But today is not that new.
Nataka nikuambie, napozungumza utumishi sio kuhubiri injili tu, hata matendo yetu yanahubiri.
I want to tell you, when you are talking about servantship, not only to go preach gospel, even our deeds preach.
Nataka nikuambie, kama wote tutavaa vimini hapa,
I want to tell you, if all we put on miniskirts,
wakaka tukavaa milegezo hapa,
if we put on below buttocks, right?
sawa sawa, eh? Kijana ataingia pale, mama ataingia pale, hauna haja ya kumwambia vaa kimini, hauna haja ya kumwambia endelea kufunga mlegezo, hauna haja ya kumwambia nyoa kiduku, haina haja ya kumwambia toa, toa, toa.
The young who will get in there, a woman who will get in there, you don't have to tell him put on short skirts. You don't have to tell him put down the trousers. You don't have to tell him how to cut his hair. You don't have to tell him cast out.
Ukitaka kutoa unabarikiwa, toa, utaruka, utaruka, utahubiri, utagusa Kule.
If you give, you'll be blessed. You will jump. And you will touch up.
Lakini mwambie lakini.
But Tell but.
Lakini ameacha kutoa.
But I don't, you're not giving.
Ameacha kutoa kwa sababu amekutana na mapooza.
He left giving because he met the dead.
Amekutana na watu waliopoa.
He met the people who are down.
Watu ambao walikuwa watumishi wa Mungu, waliokuwa wanawaka moto, Lakini humu njiani humu, humu njiani humu, wakasahau jinsi walivyopokea wokovu.
The people who used to be servants of God. The one who was with fire. But in the middle of the way, in the middle of the way, they forgot how they received the fire.
Wangapi walipokea wokovu kwa furaha?
How many of you received salvation in joy?
Kama ulipokea wokovu kwa furaha, simama ruka.
If you receive this salvation with joy, stand up.
Hallelujah. Mimi nilipokea wokovu kwa furaha.
I received salvation with joy.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa namtumikia Mungu kwa furaha.
I was serving God in joy.
Haleluya. Hata sasa namtumikia Mungu kwa furaha.
Even now I'm serving God in joy.
Hata sasa namtumikia Mungu kwa furaha.
Even now I'm serving God in joy.
Hata sasa namtumikia Mungu kwa furaha.
Even now I'm serving God in joy.
Nikitoa kwa kadiri ya uwezo wangu, kwa moyo wangu wote, nikitumika kwa namna yoyote, kwa moyo wangu wote, kwa furaha.
If I give according to my ability, for my whole heart, when I'm working, it's for my whole heart, oh, with joy.
Kitu ambacho nataka uelewe siku ya leo,
The thing that you have to understand today, there are so many things
yako mambo mengi yatakayotufanya
that will make us
tuchochee moto ulio ndani yetu.
to light up fire inside of us.
Ibada ni jambo mojawapo.
All service is one of them.
Tuna maadili 7 kanisa la EAGT sasa tunayasema sana.
We have 7 principles in our church.
Mmojawapo ni ibada.
One of them is service.
Nataka nikwambie jingine ni zaka na sadaka.
Oh, that is the tithing.
Nataka nikwambie jingine ni shukurani.
The other one is the thanksgiving.
Leo nimemwona mtumishi wa Mungu anakuja kushukuru hapa,
Today I've seen a man of God coming to thanksgiving with his wife.
yeye na mke wake, ametoa na sadaka ya fedha sijui ya mkini, lakini nataka nikuambie sadaka nyingine.
And he has sacrificed money. But I want to tell you the sacrifice.
Akatoa na sadaka ya machozi yake, akalia mbele za Mungu.
With tears. He cried before God.
Nataka nikwambie leo machozi yamekauka, sio kwa sababu hamjui kulia, ni kwa sababu ndani moto ulishazima.
I want to tell you, your tears have been dried up. And not because you don't know how to cry. It's because there's no fire inside of you.
Zamani tuliitwa kanisa la kulialia, lakini sasa hivi vijana ukiwaambia sisi ni kanisa la kulialia, wanaona kulia ni ushamba.
Before we are called the church of crying. But now if you call the young is the church of crying, they say you are crying is outdated.
Nataka nikuambie moto ukiwaka, moto ukiwaka, na nataka leo kwa dakika hizi chache, moto ukiwaka, Bwana akakurudishia machozi.
Let me tell you, if the fire will be lighted up, if fire will be lighted up, I want today, in this few minutes, fire to be lighted in you. One will cry.
Bwana akakurudishia machozi, akurudishia machozi kwa ajili ya watu wa Unguja, akurudishie machozi kwa ajili ya watu wa uwanja wa ndege, akurudishie machozi kwa ajili ya watumishi wa Mungu, akurudishie machozi kwa ajili ya utumishi wako.
One will cry. You will cry. For the other people of Zanzibar. You will cry for the people of airports. You will cry for the servant of God. You will cry
Ni kwa sababu moto ukiwaka ndani ni ngumu kuzuia machozi, na machozi huleta majibu.
for your ministry. It is because if the fire rises up in you, you will never defeat the weeping. The cries brings answers.
Machozi mbele za Mungu huleta majibu.
Tears bring answers.
Leo machozi hayapo, majibu yanakawia.
Today there's no tears. We have not answered dried.
Biblia inasema, wako wapi wa mama waombolezaji?
The Bible says, where are the weeping woman?
Nataka niseme kama kwenye kanisa hili wapo wa mama waombolezaji, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele.
I want to say, if in this church there's a weeping woman, jump forward, run forward.
Kama wapo kimbia hapa mbele, na kama hawapo kimbia pia hapa mbele.
If there's a weeping woman, if there's no way, run forward.
Kama wewe ni mwanamke kimbia hapa mbele.
If you are a woman, run forward.
Kama unaomboleza kimbia zaidi, lakini kama ulishapoteza kuomboleza njoo pia, kimbia kwa shauku.
If you not weep, run forward. If you have your weeping, you just come. Or run with something before God.
Nataka kwa shauku, nataka kwa shauku.
I want people who are eager. Those who are eager.
Yaani mnabati muda utoshi, mngerudi.
You are so like I've not enough time.
Sikiliza, na mnabati muda utoshi, mngerudi.
Oh, you are so like I've not enough time.
Kule tunakosemaga kule receive,
Where we do say receive.
mtumishi wa Mungu tu akarusha maji yake, watu watauana.
And the man's first price water and people get showered.
Leo huku tunaambia wangapi wamezima moto? Hakuna.
And today we are saying, how about the one fire?
Wangapi wamewaka moto?
And you quiet, run before God.
Kimbia. Hakuna anayekimbia. Ni kwa nini? Kuna hali fulani yamkini hatuamini kwamba Bwana anaweza kuwasha moto, kwamba Bwana anaweza kushusha moto, kwamba Bwana anaweza kufanya upya tena.
It is because we don't believe that God can raise fire inside us. That God can bring fire down. That God can make you.
Nataka niseme
I want to say,
ndani ya kanisa, wamama, mabinti, wamama, ni kwa sababu machozi yenu hayadondoki, ni kwa sababu machozi yenu hayadondoki, ndio maana vijana wetu wanakuwa mashoga leo.
oh, in the church, women, your sisters, women, it is because you are not crying. It is because you are not crying. That's why our young people, they are becoming homeless.
Nataka nikuambie, mimi nasema leo watu wanaharibika ni kwa sababu machozi yenu wamama yameisha.
I want to tell you, our people are getting destroyed because you women, you are not crying.
Wamama wa kanisa hili nataka mkaanze kulia.
I want the women of this church to start Cry.
Mlie kwa ajili ya utumishi huu, mkalibebe kila jambo kwa machozi.
Cry for their service. Tell everything with tears.
Ana akabeba kwa machozi na kugugumia.
The one tears with the tears and mourning.
Yamkini aliomba akafika mahali hawezi kusema tena, kilichobakia ni kugugumia ndani, ni kugugumia ndani.
Just because he prayed, he comes to the point he can't say anymore. What it meant to cry inside, it's to cry inside.
Lakini leo hamna kugugumia, leo hamna kugugumia, leo hakuna.
Today we are not crying inside. Today we are not crying. Today we are not crying.
Oh, ni kwa sababu moto umezima.
It is because, and today, right now, there is an anointed man because of you.
Na leo sasa hivi yuko mpako mafuta kwa ajili yako, wala si mimi.
Oh, it's not me.
Yuko baba hapa ambaye yapo mafuta, akisema nenda kafanikiwe, kama Ana alivyomwambia nenda, akaenda.
It's this man. Oh, he has the anointing. When he said go and prosper, I like Hannah. When he was being told, oh, and he went.
Nyakati kama hizi utapakata.
And time like this, oh, we are crying.
Ana akapakata.
When I cried, I want to tell you,
Lakini nataka nikuambie, kukugumia kwa Ana
to cry for Anna.
kulifika kitini mwa Bwana.
He reached in the chair of the Lord.
Inua mikono yako mama uliye hapa mbele.
Rise up your hands.
Bwana amesema wako wapi wa mama waombolezaji?
Lord is asking, where are the weeping women?
Funga macho yako.
Close your eyes.
Nataka turudishe vile vitu vingine nyuma pale.
Get back chairs.
Wa baba na vijana tutafuata hapo nyuma. Na muda wangu umekwisha.
My time is over.
Ili tukio nitakuja kuhadisiwa, lakini nataka nikwambie, rudisha tu nyuma, tusichukue muda mwingi. Mtu mmoja akaniambia,
One man told me,
kipimo cha kanisa kuomba tunakiona kwa wamama.
the measure of the church to pray, we will see it in the women.
Ukisema kanisa haliombi, uliza kanisa hilo, wamama wangapi wanahudhuria mkesha?
When we are saying the church is not praying, ask that church, how many women are coming for the over prayer nights?
Wamama wangapi wanaomba na kufunga kwa ajili ya mtumishi wa Mungu?
How many women are praying and fasting for the servant of God?
Ni mara ngapi wanafanya hivyo?
How many times you are doing that?
Ukiona wanafanya mara 10, vijana watafanya mara 9.
If you see them doing it 10 times, oh, young men will do 10 times.
Wakifanya mara moja, vijana watafanya kabisa.
Once they will do it once, young men will never do it.
Nataka niwaambie wamama, lakini nataka niwaambie kanisa.
I want to tell you women, I want to tell you church,
Kanisa lilipoomba wakasema, tazama jinsi wanavyotutisha,
when the church prayed, they said, look how they stress us.
hawataki tuhubiri Injili.
They don't want us to preach gospel.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 4,
If you read in the book of Acts 4, they stressed them and told them, don't preach again.
wakawatisha, wakawaambia msihubiri tena kwa jina hili.
Oh, for this time, they get out.
Wakatoka. Petro akatoka, akaenda akaliambia kanisa.
They get out. And the church.
Na leo wachungaji wanakuja wanasema omba, hata wiki ijayo tuna maombi mahali hapa.
And today, pastors are coming. Oh, they're telling you to pray. Even the next week, we have prayers in here.
Mchungaji anasema ombi ni moja tu.
Oh, pastor is saying the prayer is one.
Kanisa, Mungu akatupe ramani namna tutakapoifanya kazi ile ya ujenzi.
The church of God. Oh, we should be given a map. How we make it. Oh, the work of the building. Oh, I want to tell you, we as a church, what are we doing?
Oh, nataka nikwambie, sisi kanisa tunafanya nini? Watumishi wa Mungu wanapotushirikisha dhiki zao ambazo ni dhiki zetu, ili ya kwamba kazi ya Mungu itendeke, sisi tunalala, sisi tuna uzuru nyingi,
Man of God, when our thing affliction, our problems, in order the work of God ought to be done. We sleep. Oh, we have a lot of excuses.
sisi tunasema mimi nakaa mbali,
We are saying you are living far away.
lakini kwenye harusi unatoka saa 8 ulalamiki,
But we don't complain to go at the wedding at 2.
utakodi na gari.
You will hire the car.
Lakini leo mtu kukodi gari ili atoke mkesha imekuwa ngumu.
But leo someone to hire the car to come for our prayer night. It has been hard.
Ni kwa sababu nguvu imekwenda, ni kwa sababu moto umezima.
It is because the power. It's because the fire all is down.
Siku ya Pentecost, nataka wimbo wa kuabudu kwa eka biti tu ya kuabudu kama ipo, na wapiga vyombo wote njooni huku kwa chini sana.
All the day of Pentecost. Rest worship by using beats with low voice.
Nataka nikuambie, siku ya Pentecost
The day of Pentecost.
Roho Mtakatifu aliposhuka, Biblia inaniambia akagawanyika kwa ndimi, ndimi za moto, ndimi za moto.
The Holy Spirit, when he came down, the Bible tells me, oh, he spreaded, oh, in tongues, oh, right fire, right fire.
Leo funika macho yako leo, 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 funga macho yako, funga macho yako, mwambie Bwana leo nataka uende, mwambie leo, leo
Today, close your eyes today, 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 close your eyes. Oh, tell the Lord today, I want today, Of pastor.
Kwa waliokataliwa.
Oh, who have been neglected.
Lakini leo, lakini leo.
But today,
Shusha, shusha, shusha sauti.
put the voice down.
Leo, leo, leo.
Today,
Nataka zile ndimi za moto zilizoshuka siku ya Pentekoste na kwangu zikashuke.
I want to see those seven tongues of fire. Oh, those come upon down to the Pentecost and to me, I should come down.
Bwana, nakumbuka.
Oh Lord, I remember.
Mwambie Bwana, pale unapokumbuka ambapo moto wako ulizima,
Tell God, where you remember, where your fire was down, where your fire was extinguished.
moto wako ulipozima ni pale ulipoacha huduma, ni pale ulipoacha ushirika,
Oh, it's where you left the ministry. It's where you left the communion.
ni pale ulipoacha kufanya kazi uliyoitiwa,
It's where you supposed to do the purpose of God.
ni pale ulipodondoka kwenye dhambi.
Where you get out of work.
Kama iko dhambi,
Or if there is a sin,
kwa machozi mwambie Mungu, leo nataka mafuta, nataka moto ndani yangu.
by tears, tell God today, I want oil. I want fire inside of me.
Nawe ukai ndani ya mtu mchafu, washa moto ndani.
Oh, no, inside of me. Oh, light a fire inside of me.
Nataka machozi wa mama, tulia kwa ajili ya vijana wetu.
I want tears, you women. Oh, cry for the young people.
Jamii inapotea.
Oh, for the society.
Leo mtoto wa yule ni shoga,
Today the son of someone is, tomorrow is yours.
kesho wa kwako, kesho kutwa wa mjomba wako, kesho kutwa aibu itaingia kanisani.
The next day is for your uncle. The next day, the shame will come to church.
Aibu isiingie kanisani.
Oh, shame will never come to church.
Wako wapi wa mama waombolezaji?
Where is the weeping women?
Biblia inasema walipoomba, katika Matendo ya Mitume 4, anasema kanisa lilipoomba, Roho Mungu akashuka, mahali pale pakatikisika.
The Bible says when they prayed, in the book of Acts 4, it says when the church prayed, the Holy Spirit came down. Oh, that was were shaken.
Nataka leo mahali hapa pakatikisike, pakatikisike, tukajae ujasiri.
I want to be today be shaken here. I want to be shaken today here. Oh, I want to be full of courage.
Kama tulikuwa tushuhudii, tukashuhudie.
If we were not go preaching, we will go in testimony.
Kama tulikuwa tuhudhurii ibada, tukahudhurie.
If we are not coming to the service, oh, we will start coming.
Kama nguvu ya maombi ilipotea, ikarejee.
Oh, if we lost the power of prayer, oh, let's bring it back.
Kama usengenyaji ulitawala, ukatoweke.
So if we are gossiping, oh, let's cast out gossip.
Nataka uende mbele za Mungu.
Oh, I want you to go before God.
Oh, yerabakantaribosa. Nataka uombe wewe mwenyewe.
I want to pray yourself.
Nataka umwambie Baba mwenyewe.
I want to tell you to God yourself.
Rakantaribokanta.
Speaking in tongues.
Roboko.
Today,
Bwana Yesu,
Lord Jesus,
achilia Bwana,
oh, that is,
achilia neema, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu.
Jesus. That is the fire of the Holy Spirit. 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 The fire of the Holy Spirit.
Robo kanta, moto wa Roho.
Fire of the Holy Spirit.
Wote tuje mbele huku, wote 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 kuja.
Oh, come forward.
Acha vyombo, acha vyombo, njoo huku.
All of you come forward. Oh, river, everything come forward.
Moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Spirit.
Robo kanta, oh ribosaka. Yes, lazimisha kinywa chako kufunguka.
Hallelujah. Oh, open your mouth.
Na kama kuna mtu hawezi kuomba kabisa, njoo hapa na waona.
If you can't pray, oh, come close the altar.
Pita hapa, pita pale. Kama huwezi kuomba kabisa, unasikia uzito, huwezi.
If you can't pray, come close. Oh, if you see you can't pray.
Nasema kama usikii nguvu ya kuomba, njoo hapa.
Hey, if you can't pray, come forward, come forward.
Njoo kijana, usiogope. Hata na sisi tulikuwa huko, usiogope.
Don't be afraid.
Mwambie mimi siwezi, mimi siwezi.
Don't fear. If you see I can't, I can't.
Mungu nataka unijaze nguvu.
Oh, God, I want you to fill me with power.
Oh, endelea kuomba.
Keep on praying.
Oh, oh, robokata. Mwambie Bwana leo, Bwana leo ninakumbuka jinsi nilivyopokea wokovu kwa furaha, kwa shukurani, lakini leo furaha yangu imepotea, natumika tu basi.
Tell the Lord today. Lord, today, I remember, oh, how I used to be. Oh, I used to with joy. Oh, with thanksgiving. But today, I have no joy. I'm where what today, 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 Jesus.
Oh, leo, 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 rejesha furaha, rejesha furaha, rejesha furaha.
Oh, bring joy. Bring my joy.
Bwana,
Bring my joy, Lord.
nitakesha nikikusubiri.
Oh, sanctify me. Oh, I'm waiting for you.
Nipe nguvu ya kukesha,
Oh, give me enough power, Lord.
Give me power to pray tonight.
Washa moto ndani yangu.
Oh, lift the power inside of me.
Nikawe jasiri tena.
Oh,
Kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Omba.
Pray.
Omba. Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba binti, sogea hapa.
Oh, Come close.
Omba, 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 omba. Omba, omba, omba.
Pray, pray, pray.
Omba, omba.
Pray.
Omba, omba, omba.
Pray.
Omba, omba.
Pray.
Omba, omba.
Pray.
Piga magoti hapa, omba.
Pray.
Mwambie Mungu achilia nguvu.
Pray.
Achilia nguvu ndani yako.
Pray God, there is power.
Mwambie Bwana, mafuta yakatiririke ndani yangu.
Power inside of me. There is power inside of me.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Washa moto.
Oh, right up the fire.
Ukame uondoke ndani yangu.
Oh, dryness should go out.
Ukame uondoke ndani yangu.
Dryness should come out.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Achilia nguvu. Achilia ujasiri ndani ya kijana huyu.
Oh, there is power. There is power.
Ni mtumishi wako. Ni mtumishi wako.
There is There is power.
Ni mtumishi wako. Nguvu ndani yako. Nguvu ndani yako.
Oh,
Mwambie Yesu, asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuniokoa. Nipe nguvu, nipe nguvu, endelea kuomba.
give me power.
Mwambie nipe nguvu, nipe furaha, nipe nguvu kwa jina la Yesu.
Give me power, Lord. Give me power, Lord.
Kwa jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Roho Mtakatifu tembea hapa. Roho Mtakatifu tembea hapa.
Holy Spirit, move upon here.
Roho Mtakatifu tembea hapa.
Holy Spirit, move upon here.
Roho Mtakatifu tembea hapa. Roho Mtakatifu tembea hapa.
Holy Spirit, move upon here.
Roho Mtakatifu tembea hapa.
Holy Spirit, move upon here.
Roho Mtakatifu tembea hapa.
Holy Spirit, move upon here.
Roho Mtakatifu rejesha.
Oh, oh, bring back your weeping.
Rejesha kuomboleza. Rejesha kuomboleza. Roho mtumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Omba, omba mbele za Mungu. Omba, omba, omba Mungu akujaze. Bwana yupo, Mungu yuko hapo. Omba, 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 omba Bwana akujaze, akupe nguvu. Neema juu ya neema Mungu aishushe juu yako. Omba roho ya maombi, roho ya kuomboleza. Omba Mungu, mwambie Bwana nijaze, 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 nijaze. Aijaze, ajaze ndani mwako ili uweze kuiombea familia yako, uweze kuombea watoto wako, uweze kuombea mke wako, uweze kuombea mume wako, uweze kuombea taifa lako, uweze kuomba kanisa lako. Omba, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Mungu aishie. Yeye yupo, yeye yupo, yeye yupo, yeye yupo. I got glory to become to the green amount step. Riliri bikopras manta. Jiachie, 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 jiachie mbele za Mungu, jiachie, jiachie mbele za Mungu, jiachie mbele zake, jiachie. Endelea kulalama mbele za Bwana, lalama mbele za Bwana, lalama mbele za Bwana. Omba, omba, omba neema ya Mungu, omba neema ya Mungu, omba neema ya Mungu. Mwambie Bwana nahitaji moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi, moto, moto wa maombi. Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze. Ukristo hai ni maombi, Ukristo hai ni maombi. Mwambie Bwana akujaze, mwambie Bwana akupe nguvu, mwambie Bwana akupe neema, mwambie Bwana akupe nguvu, mwambie Bwana akupe neema, mwambie Bwana akupe nguvu, mwambie Bwana akupe neema. Yupo mahali hapa, yupo mahali hapa. Mwambie Bwana naomba uniinue, inua kipawa changu, inua karama yangu, inua huduma yangu. Kwa nini mimi nasema la jana ilikuwa hivi lakini leo hamna? Maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mwambie Bwana, mwambie Bwana ya jana yameshapita, lakini Mungu leo naomba mwanzo mpya, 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 naomba mwanzo mpya. Mungu yupo. Amesema ya kwamba mkono wake sio mfupi, bali mkono wake ni mrefu. Mkono wake ni mrefu, mkono wake ni mrefu.
Mkono wake ni mrefu, anakugusa hapo ulipo, anakugusa hapo ulipo, anakuhudumia hapo ulipo, maana wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Anakaa ndani yako, anakaa ndani yako, anakaa ndani yako. Mungu amesema akae kwenye majengo, anakaa kwenye ndani yako. Wewe moyo wako ndiyo makao ya Mungu, ndiyo makao ya Mungu. Mwambie Bwana, naomba nistahili kukubeba, nistahilishe kukubeba, nistahilishe kukubeba, nistahilishe kukubeba, nistahilishe kukubeba. Bwana atakujaza, Bwana atakubeba, Bwana atakubeba. Mwambie Mungu, mwambie Yesu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie usinipite leo. Leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu. Nisiwe mkavu tena, nisiwe mkavu tena, nisiwe mtu wa baridi, niwe moto, niwe moto kwenye utumishi, niwe moto katika kuomba, niwe moto katika neno, niwe moto katika maombi, niwe moto katika mamlaka, niwe moto katika imani, niwe moto. Omba mbele za Mungu, omba Bwana, Bwana atakujaza. Omba, omba mbele za Mungu, Yesu atakujaza na atakupa nguvu na uweza. Regait Lord sebikanti green amount is stable. Live very getting green because about is stable senior. Jesus Lord be completely there is be continue green amount is there. Live very getting green amount is there large and it. I brigo by continue green amount is there there is a blind green amount. I benitly green because matter. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nitaiponya nchi yako, nitaiponya familia yao, nitaponya huduma zao, nitaponya karama zao, nitaponya utendaji wao, nitawaponya ikiwa tu wataniita, ikiwa tu wataniomba, ikiwa tu watatubia dhambi zao. Bwana anasema na Bwana anaahidi ya kwamba nakaa ndani yako. Guide Lord se bayanta salijori se bikonte krene. Liveria blora bikaplas manta. Wewe ni wa tofauti. Maisha yako ni ya tofauti. Wewe ni mtu wa juu sana. Lakini kwa sababu moto uliisha ndani mwako na wewe ulisimama, mambo yakaanza kuharibika. Lakini Bwana yupo, Mungu yupo, anataka akuinue tena, anataka akupandishe juu tena, anataka akuongeze tena. Mwambie Bwana usinipite. Yesu usinipite. Roho Mtakatifu usinipite. Bwana usinipite. Mungu usinipite. Baba wa mbinguni, mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Dikait Lord se bikanti green amount is there. Shine Lord be compris there be continue green amount is table. Tembea Bwana, tembea Bwana. Hata kama mioyo yetu imekuwa ni ya jiwe kiasi gani, lakini Bwana waweza kuiponda na ikawa kama ya nyama. Yesu wa Nazareti aliye hai yuko mahali hapa, anataka akuhudumie. Usijali jinsi ulivyo, lakini mwambie Bwana, mwambie Bwana, nimekuwa mkavu muda mrefu. Tangu naokoka sijaona uzuri wa Bwana ndani mwangu wala wepesi, lakini leo nataka nione tofauti. Mungu yuko, atakujaza, atakuonyesha tofauti kati ya mtu aliyeamini na mtu ambaye hajaamini, kati ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka, kati ya mtu mwombaji na mtu ambaye sio mwombaji, kati ya mtu mnyenyekevu na mtu mwenye kiburi. Yesu yupo, Mungu yupo, akuonyesha utofauti. Mwambie Bwana, niguse Bwana, niguse, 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 usinipite Mwokozi, niguse, rekebisha maisha yangu, yarekebishe. Nilienda mbali, nilienda kushoto, nilikata kulia, sikusimama sawa sawa, lakini Bwana, nimesikia neno lako kwamba naweza nikawepo kanisani, naweza nikawa mwimbaji, naweza nikawa mhubiri, naweza nikawa mwimba kwaya, naweza nikafanya kazi ambazo zinahitajika, lakini bado Bwana nisiwe karibu na wewe. Leo Bwana, ninaomba moto, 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 moto ndani mwangu. Huo moto ndio utakao kutofautisha. Moto Roho Mtakatifu utakutofautisha. Pale 120 waliokuwa pale Yerusalemu, ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zilipowakalia mmoja wao, na hapo ndipo mambo yalibadilika, na hapo ndipo ujasiri ulitokea, na hapo ndipo alihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, hata kwa Masadukayo, hata kwa waandishi, hata kwa watu mbalimbali. Ni kwa sababu ya ule moto. Mwambie Bwana, usinipite Mwokozi, ninaomba moto, moto wa Roho wako katika jina la Yesu. Oh Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinua kwa ukuu wako na kwa uweza wako, maana wakati wote Bwana, kila siku ni mpya nyumbani mwako, kila siku ni mpya kusikia kwetu, kila siku ni mpya hata kupokea kwetu. Usiwapite watumishi wako na usinipite Mwokozi, usitupite Bwana. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Elishadai.
Alpha Dream Media ni online TV inayohusiana na habari za wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu na shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, pia na waimbaji wote kwa ujumla. Ili usipitwe na habari zote za Injili, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele. Hapo utakuwa tayari kupokea habari zetu. Alpha Dream Media, Injili kwa wote.